Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, Ramadhan, ya Ramadhan, ya
Huwezi amini mke wangu, sio babako peke yake ndo nataka sisi tuachane. Babangu mimi leo aliniita nyumbani kwake. Maneno aliyozungumza ni yale yale ambayo wewe uliniambia babako amekwambia, na wanaonekana wako serious katika hili swala. Dhamira yao kubwa ni kututenganisha sisi. Sijaamini kwamba yule nilikuwa nazungumza naye ni babangu kweli au amelogwa, kwa sababu sikutegemea maneno yale yanatoka kwenye mdomo wa babangu mzazi alionizaa mimi. Babangu amekuwa akinilea katika maadili mema ya kuishi na kila mtu vizuri. Sasa sikutegemea yale maneno ya leo kama yametoka kwenye mdomo wake. Na sababu zao wanadai kwamba tutazaa kizazi cha aina gani sisi tukiwa kwenye hali kama hii. Eti kwamba hakuna mtu akumsaidia mwenzie, kwamba wewe una tatizo hilo na mimi na tatizo hilo ambalo mimi ninalo. Mke wangu, tunatoka tuachane.
Mume wangu, hakuna hapa kuachana. Mimi nakupenda na wewe unanipenda. Baba alikuwa na familia yake, hakuna mtu aliyemuingilia. Babako pia alikuwa na familia yake, hakuna aliyemuingilia. Tumuombe Mungu tu hii ndoa ife.
Nalitambua hilo, lakini wale pia ni wazazi, mke wangu. Nafikiri mimi napenda. Mimi najua tatizo letu litaisha tu. Na kuumwa ni ibada, na ndio maana mimi sijai kukufuru katika matatizo ambayo niko nayo. Naamini kuna siku yatapita, na ndio maana kila siku naamka namshukuru Mungu kwa kila hali ambayo inatutokea kwenye maisha yetu. Lakini kwa nini wazazi wetu wanakuwa hivi? Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mzazi anazungumza maneno ambayo haendani kabisa. Mke wangu, mimi naumia sana katika hili.
Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan. Waja wanakosa iman ndani ya mwezi wa iman, kwa kufanya visivyompendeza Mungu, kufanya vinavyompendeza shetani. Umeshushwa mwezi Ramadhan, oh Ramadhan, kusudi tuimarishe wema,
Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu.
utaporejea kwa Manani.
Uko huku.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Shikamoo mzee.
Maraba.
Nilikuwa na mazungumzo naye kidogo mzee wangu. Sijui ungekuja tukazungumza ndani.
Kwani ukiongea hapa sisikii? Una maongezi mwenye nyumba nipo huku, njoo uongee huku. Sio unaniita huko ndani. Nimezima mafeni yangu. Nataka kumaliza umeme. Njoo hapa.
Basi sawa.
Nyumba imefungwa, mtu yupo huku, njoo uongee huku.
Samahani sana mzee wangu kama nitakuwa nimekukosea. Lakini kilichonileta hapa ni kupata uhakika juu ya maneno ambayo yanaendelea. Unajua nimesikia kwa binti yako lakini bado sijaridhika na majibu yale. Siamini kama wewe unaweza kuzungumza vitu kama hivyo mdogo wangu.
Amekwambiaje?
Hivi mzee wangu, kweli wewe hapo unataka mimi na binti yako tuachane?
Kabisa. Kabisa. Hajakosea. Sikiza kijana. Unajua mlivyoleta barua zenu na kuanza hii process ya uchumba mpaka ndoa, mlifanya udanganyifu wa hali ya juu. Hivi unavyodhani mtaishi maisha gani? Wewe ni mgonjwa, mke wako ni mgonjwa, nani atamsaidia mwenzie? Nataka umpe taraka mara moja, mara moja. Yani msimamo wangu ni huo huo, nataka umwache binti yangu.
Lakini mzee wangu kidini haiko sawa hii. Mnakosea wapi? Ana sisi tuko sawa tu.
Hivi wewe unaelewa au unaniambia mambo ya dini sasa mimi nishabadilika na roho? Wewe unanielewa vizuri wewe? Ninasema hivi, nataka uachane na binti yangu mara moja mzee. Nikisema nimesema na sifuti babu. Vipi? Nini? Unaona? Umeme mdogo humo. Haya. Unaona kazi? Ah, watu hivi akipumua na kuambukiza huyu.
Utaporejea kwa Manani. Tubu ila Allah, tubu ila Allah, taubatan nasuha. Tubu
Oho, king'ang'a yule anakuja, yule naye king'ang'a kama Zuchu yule. Yule anamfuatafuata tu yule ustazi. Nga.
taubatan nasuha. Ya Allah,
Mume wangu, mume wangu. Baba! Baba! Ui.
Mwanangu, umefika saa ngapi ya Rabbi? Mtihani huu. Ha? Ustazi, umekuwaje baba? Ha?
Nimemkuta ameanguka hapa.
Kaanguka? Kafika saa ngapi hapo?
Hata sijajua.
Akianguka hivyo unamfanyaje?
Hapa sasa hivi tayari.
Ah, pole bwana. Pole sana ustazi. I say. Baba. Ibra. Ustazi Ibra. Ah, pole bwana. Ah, bwana mtihani bwana. Pole bwana, ndo mitihani. Ah, pole sana. Kwa kumbe hali ikimkuta ndo anafafaruka hivi. Anapaparika.
Sana. Kuja ongea naye chochote yani.
Sijaongea chochote. Ndo natoka zangu sokoni Buguruni kununua nguru kwa ajili ya futari, nimeng'oa muogo na wakuta hapa kisanga.
Kwa mzee wangu, wewe ukopo wakati mimi nadondoka hapa.
Wakati unadondoka uliniona hapa? Au umekuchukua mzee? Kula daku la ugali, acha kula kula mafenesi usiku. Wewe umeniona mimi hapa? Bana sikia bwana. Msimamo wangu ni ule ule. Mpe binti yangu talaka yake, si kitu kingine. Tutarudia maneno hapa, lakini swala ni lile lile. Sikutaki.
Astaghfirullah.
Astaghfiru. Ukiambiwa kitu elewa bwana. Haiwezekani. Hakuna mzazi yoyote atakayekubali hili swala. Na ukileta ubishi, nenda nayo kamfunga shingo zake, mpe talaka yake arudi kwao. Ukileta ubishi, naenda kuchukua masela wangu, tunakuchukua pale kinoma noma, tunakuteka. Afu jambo hili babako pia karidhia, so mimi tu. Hii ni cabinet ya mimi na baba yako. Hatutaki hili swala na kuchukua na kupeleka Buza. You understanding Buza? So unapajua Buza na vitongoji vyake na kupeleka sasa. Subiri.
ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Mke wangu, hebu ngoja kidogo. Hivi unajua mimi nilienda kwa sababu gani pale? Mke wangu, nimeenda kwa baba mkwe nikathibitishe mwenyewe kwa macho yangu na kwa masikio yangu, nimeona na kutamka maneno yake ambayo aliyasema juu yetu mke wangu. Lakini alivyonijibu mimi ameniumiza sana mke wangu. Mimi nimemwolea binti yake. Makosa gani mabaya ambayo nimemfanyia mimi mpaka yeye kunijibu kama hivyo mke wangu? Ameniumiza sana. Amenikwaza sana na nimeumia katika hili.
Mume wangu. Lakini si nilikukataza kwenda kwa baba yangu. Babangu ana maneno machafu. Babangu ana maneno ya kuumiza. Kwa nini umeenda?
Na unajua
Mke wangu, kama nilivyokuambia, nimeenda pale kwa ajili ya kupata uhakika tu kutoka kwenye kauli yake nikiwa nashuhudia na kuona. Lakini amenijibu vile mke wangu. Anyway, mimi pale nilipodondoka nimeona hali yangu sio nzuri. Na sidhani kama naweza nikafika nyumbani salama bila kudondoka.
Hata mimi pia baada ya kusikia maneno ya baba mpaka sasa hivi siko sawa.
Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba tujalie tuweze kufika safari hii salama. Angalau basi tukadondokea nyumbani kwetu, kwa sababu tukidondoka hapa katikati tutadhalilika.
Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan.
Ah, mwalimu.
Vipi ndugu yangu?
Salama.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wapi tena, mbona hai kama ambulance inaenda kufuata wagonjwa?
Ah, mimi tena nilikuwepo home, nimetulia, nimechill. Nikaona simu ya mzee. Faza MKOJANI.
Kuna issue gani? Mbona kukupigia simu afu sio kawaida yake huyu?
Ah, yani hata mimi mwenyewe nilishangaa. Unajua ukiona simu ya MKOJANI lazima kidogo uwe na Lakini aliniambia kwamba bwana kuna shilingi 10,000 niende pale nyumbani kwake. Kile chumba cha Da Mariam kile nikakifanyie manuva, yani nikisafishe niweke safi nini.
Yaani chumba cha Mariamu. Sasa hapo kutakuwa na shida gani? Yaani kwamba Mariamu anarudi nyumbani au vipi? Au akapata mpangaji? Maana mzee MKOJANI anapenda pesa ujue yule.
Hata mimi mwenyewe nina wasiwasi, lakini mimi ninavyohisi kwa hisia zangu. Unajua mimi mwana psychology, psychologist.
Yaani unataka kumaanisha nini sasa hapo?
Tulia. Mbona una haraka mzee? Tula. Nikupe vitu vya ndani.
Wewe mbe. Anakuja.
Ah, tulia. Yaani mimi ninavyohisi Mariamu anarudi. Yaani ninavyohisi kabisa Mariamu anarudi kwao.
Ngoja kwanza mwana. Unajua hizi habari nyeti, yani kwamba shida itakuwa nini labda?
Wewe shida bwana nayo kama unajitoa akili bwana wewe. Wewe shida hujui.
Unajua mwanangu unanifurahisha afu habari ngeni ujue hizo.
Tulia, wewe shida hujui. Sasa hii nakupa uhifadhi. Yaani kwa taarifa nyeti Mariamu anaenda kuachika.
Acha bwana, afu unajua mwanangu na masiara sana.
Tulia. Hii huyo. Faza. Nakuja Faza, nakuja. 10,000 mzee wangu kubwa sana hiyo. Ah, kwa mimi naenda kupata kahawa kidogo ni nitakutafuta.
Ah, mwanangu ujambo, umbea tu. Umbea tu kuoga.
Vipi, uko sawa?
Mke wangu, sidhani kama naweza nikafika nyumbani salama.
Usiseme hivyo, hebu jikaze basi. Ibrahim.
Tubu ila Allah, tubu ila Allah, taubatan nasuha. Tubu, tubu ila Allah, tubu ila Allah, tubu taubatan nasuha. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Ya Allah, ya Allah, ya